Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Ni wakati mwingine tena ambapo tunaingia kwenye vipindi vyetu muhimu katika mfululizo wa vipindi ambao tunaangalia afya ya akili. Tumeona ya kwamba ubongo ni kiungo muhimu sana katika masuala kwa ujumla wake ya kimwili, ya kiroho. Ni sehemu ambayo au kiungo ambacho huenda hakijachukuliwa uzito wake kama inavyotakiwa. Tumekuwa tukiangalia afya za maeneo mengine, lakini afya ya akili ninaona kama vile imekuwa ikichukuliwa kama kitu cha kawaida, lakini inatuonyesha kabisa ya kwamba tatizo ni kubwa. Na habari njema ni kwamba katika kila changamoto unayoiona kuna suluhisho lake. Ikiwa umetazama vizuri vipindi ambavyo vimepita, ukaangalia pia na yale maswali ya kujipima kila mmoja mwenyewe ili uweze kujiona kwamba upo katika kundi la kuchukua tahadhari au la, basi tuendelee kuangalia kwa kina mambo haya yafuatayo. Unatakiwa uweze kuchukua tahadhari mapema kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Kumbuka nimesema kwamba ukichukua tahadhari mapema, ukachukua hatua mapema, ni imani yangu kabisa ya kwamba unaweza ukadhibiti mambo ambayo yanaweza kuleta madhara makubwa hapo baadaye katika maisha yako. Wengi ambao unaona sasa hivi ni vichaa barabarani, ambao huenda asili yao sio vitu vingine vya kiroho vya kipepo, vile vya kawaida. Huenda walipitia hatua hizi za akili za kawaida ambazo kama wangelichukua hatua mapema wangedhibiti. Ni kweli kabisa kuna changamoto za akili za kipepo zinashughulikiwa kiroho. Kuna changamoto za akili za kisaikolojia na kibiolojia zinashughulikiwa kibiolojia, kisaikolojia, lakini na kiroho pia. Kwa ukichanganya vitu kwa pamoja unapata matokeo makubwa kabisa na ya haraka sana. Wengi ambao walichanganya kwa ujumla wake waliona matokeo makubwa sana sana sana. Sasa leo nahitaji tuangalie changamoto za akili ambazo niseme zile ambazo Shirika la Afya Duniani zinatambua kwa haraka sana. Japo tunavyoendelea na vipindi vyetu tutaanza kuangalia kwa kina, kuchambua moja moja, ili hapo baadaye tuweze kuona ni maisha gani ambayo tunatakiwa kuishi ili kuzuia au kutibu kabisa jambo hili. Tuombe. Mungu wetu uliye mtakatifu, tunakushukuru maana umetuumba binadamu tukiwa na uwezo mkubwa tofauti na wanyama. Asante maana haya yote unatuletea kama maonyo ili tuweze kuchukua tahadhari na hatua ambazo tukizichukua tutakuwa tumeokoa maisha ya wengi sana, sisi binafsi, lakini na wale ambao wanatuzunguka. Neema yako iwe na kila anayesikiliza ili aweze kuchukua tahadhari. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Hata kama unahitaji kuingia katika maombi juu ya ugonjwa wowote, lazima uweze kutambua ili uweze kujua kwamba hata maombi yako unayoomba unaombaje. Nikumbushe pia ya kwamba katika Biblia njia zote za uponyaji ambazo unaweza kuzifahamu zinatumika. Si kwamba Biblia ina njia moja tu. Ukitafuta uponyaji wa dawa kama tiba za kawaida upo katika Biblia. Kati ya waandishi wa Injili mmojawapo ni Luka, alikuwa ni daktari, daktari kabisa wa madawa kama wengine unavyowaona leo, lakini alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Ukiona katika Biblia pia utakuta stori ya mfalme ambaye aliugua jipu kwa muda mrefu, anaitwa Hezekia, na akapewa taarifa kupitia nabii Isaya ya kwamba atakufa. Baada ya maombi mengi sana, Hezekia alipewa taarifa na nabii yule yule ya kwamba Mungu amesikia maombi yake na atapona. Nilitaraji angepona katika hali tu ya kawaida ya kutamkiwa, lakini uongozi wa Mungu kupitia nabii ukasema, nenda ukamwambia achukue mkate wa shairi aweke juu ya jipu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna wakati katika Biblia kulikuwa na matumizi ya vitu kama dawa, nyenzo au vitendea kazi, lakini kuna wakati pia Yesu alitamka tu na ikawa. Ukiona katika Biblia neno kama zeri ambalo linatumika sana, mafungu kama vile Mungu anapouliza, je, hakuna zeri katika Gileadi? Mbona hairejei afya ya watu wangu? Zeri ilikuwa ni dawa ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya matibabu ya kawaida. Unamkuta Yesu pia anatumia mfano ya kwamba kuna mtu ambaye alipigwa na wanyang'anyi, lakini Msamaria akaja akamchukua akampeleka nyumba ya wageni Na kule akapaka mafuta na divai. Divai ilikuwa inatumika kama dawa na mafuta pia kama dawa. Kwa hiyo njia zote zinatumika katika Biblia. Sasa basi, ni vitu gani au magonjwa gani ambayo kama ukiyagundua mapema ya akili unaweza ukadhibiti na ukawa salama? Na hata kama tayari umeathirika, bado nakupa habari njema, inawezekana kabisa ukatibu na tatizo likaisha kabisa kwa kutumia vile vitu ambavyo Mungu ametupatia, na tutajifunza hapo baadaye. Shirika la Afya Duniani WHO linatambua magonjwa au aina kadhaa ya magonjwa ya akili ambayo yanapata binadamu katika ujumla wake. Leo tutaangalia baadhi ya magonjwa hayo na jinsi unavyoweza kuyatambua. Ugonjwa wa kwanza ambao unaongoza kwa asilimia kubwa ni depression au sonona. Ugonjwa huu kwa wale ambao mliona jinsi ambavyo hospitali ya akili Tanzania kule Mirembe au ni taasisi walifanya kazi kubwa sana ya kuwachunguza watu na kutoa majibu yao. Ninaamini kabisa Muhimbili wana kitengo kama hiki pia. Lakini Mirembe ndio waliofanya utafiti ule ambao niliusoma kwenye vipindi vilivyopita. Asilimia kubwa ya watu wanakabiliwa na depression au sonona, na inaanza kama msongo wa mawazo wa kawaida, lakini isipodhibitiwa inakuwa ni sehemu kubwa sana ya magonjwa ambayo yanawapata watu katika dunia hii ya leo. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO linakiri ya kwamba sonona inaathiri, inakadiriwa watu milioni 264 wameathiriwa na sonona duniani, na wanawake wengi huathiriwa kuliko wanaume. Mimi hapo awali nilidhani wanaume wengi ndio ambao wameathiriwa zaidi kuliko wanawake, lakini nilipoangalia utafiti huu wa shirika la afya duniani nilishangaa sana ya kwamba kumbe wanawake ndio wanaoathiriwa zaidi. Kwa kuwa sikupata muda wa kutosha kuangalia utafiti huu umebezi kwenye vitu gani hasa ili tuweze kuhitimisha hili, lakini nashawishika huenda wanawake wanaonekana wengi walioathiriwa na ugonjwa wa sonona kwa sababu pia huenda labda hata idadi yao ni wengi ambao wanaripoti hospitalini. Wanaume walio wengi huenda wanapambana wenyewe mpaka mambo yanaisha, lakini inachoonekana kwamba wanawake wengi wanaathiriwa na ugonjwa huu wa sonona au depression. Sonona inatambuliwa kwa dalili zifuatazo. Moja, kupoteza hamu ya mambo ambayo hapo awali yalikuwa na kupatia raha au furaha. Kwa unajikuta tu huna furaha, hupendi tena yale mambo ambayo zamani ulikuwa unayafurahia. Unaanza kupoteza hamu ya mambo ambayo hapo zamani yalikuwa nakupa furaha. Ulikuwa unapenda kusoma lakini hupendi tena. Ulikuwa unapenda kwenda kanisani, unajikuta hutaki tena kwenda kanisani. Ulikuwa unapenda kujiunga na kwaya, uimbe kwaya, lakini taratibu unaanza kupoteza hamu ya kuimba kwaya. Kwa hiyo kuna vitu vinaanza kutokea taratibu taratibu, lakini ni viashiria vya awali ya kwamba huyu mtu amekumbwa na msongo mkubwa au depression. Jambo la pili ni hisia za hatia au kujiona huna thamani. Unakuta mtu anakuwa na hatia isiyo na sababu, lakini taratibu taratibu unajisikia kama vile wewe huna thamani duniani, unajiona usiyefaa. Na wengi wakiwa na depression au sonona hii kubwa wanafikia kiwango cha kujiua, kunywa sumu, kwa sababu hawaoni ya kwamba wana thamani yoyote duniani. Kwa viashiria hivi ukiviona, ujue kwamba umeingia kwenye kundi hili na unatakiwa utafute msaada wa haraka sana kabla hujaenda mbali. Na ikiwa kuna ndugu yako ambao unamuona ameanza kuwa na viashiria hivi, lazima mchukue hatua haraka sana. Usichukue hatua kumwambia kwamba wewe una depression. Wengine wanakataa kwa sababu yupo kwenye kipindi cha kukataa ugonjwa, denial period. Tafuta lugha nzuri ya kuongea naye, tafuta kuwa karibu naye, na hata kama ni mtu ambaye amekosea makosa makubwa kiasi gani, msiongee naye kwa kumshutumu makosa yake, maana atakosa uhuru wa kuongea na ninyi. Dalili nyingine ni kukosa usingizi. Unakuta mtu alikuwa analala vizuri, lakini kwa sababu ya depression au msongo wa mawazo mkubwa, anaanza kukosa usingizi. Anakuja kupata usingizi labda saa 9, saa 10, na baada ya hapo usingizi unapotea kabisa. Hizi ni dalili za awali ambazo ukiziona, anza kutafuta msaada wa mtu ambaye anaweza kukusaidia kwa haraka sana. Kukosa hamu ya chakula ni mojawapo ya dalili. Mtu alikuwa anakula vizuri, lakini sasa hivi hana hamu ya chakula, hajisikii kula kabisa. Na mwingine anaanza kukonda au anakula tu ili mradi. Lakini kuna kundi lingine inakuwa ni kinyume chake. Wao badala ya kukosa hamu ya kula, wanakula zaidi.
Kwa hiyo wanapata aina nyingine ya ugonjwa ambao nitakuja kusema hapo baadaye, ambao ni kula kupitiliza. Dalili nyingine ya sonona au depression ni kukosa umakini wa mambo. Unakuta ule umakini wa mambo unaanza kupungua. Ndiyo maana nikawa nimekazia sana ya kwamba akili au ubongo ni kitu muhimu, kwa sababu kama mtu ana depression na ni driver, anaweza akagonga magari mengine kabisa, au anaweza akasababisha ajali. Kama mtu ana depression na yeye ni daktari, anaweza akasababisha shida kubwa sana, kwa sababu anaweza akasahau kifaa katika tumbo wakati anafanya operation na vitu kama hivyo. Mara kadhaa nimekuwa nikiongea na watu ambao wanafanya fani kama hizi, nikiwa kama mshauri wao, hasa upande wa madaktari. Na madaktari wengi ambao nimekutana nao katika hili, nimekuwa nikiwaambia hivi: hakikisha hata kama unahudumia watu kiasi gani, tafuta muda wa kupumzika, tafuta muda na wewe pia wa kuondoa vitu katika ubongo wako ili uweze kufaa zaidi katika jamii. Mi binafsi imenisaidia sana. Ili niweze kuwahudumia vizuri ninyi ambao mnanitazama, lazima ubongo wangu uwe na afya. Na mojawapo ya afya ya akili yangu ni kupata muda wa kuitengeneza akili yangu mimi mwenyewe. Wakati kama huu ninazima simu, wakati kama huu hata kama nimeacha simu moja, lakini nitahakikisha huenda siwezi kupokea simu kabisa, ili niweze kupata afya nzuri ya kuhudumia wewe. Nikisema kwamba kila simu niipokee, kila mtu nimsikilize, nitakuwa nimekusaidia wewe, lakini nitakuwa sijajisaidia mimi mwenyewe, na ina maana huduma yangu itakuwa ni huduma ya muda mfupi sana na itakuwa sio ya makini kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mojawapo ya dalili ya msongo ni kukosa umakini katika mambo. Unaweza ukajikuta ya kwamba vitu vingi sana umekosea. Hapo awali ulikuwa una umakini mkubwa, lakini sasa hivi umakini umepungua. Unajikuta kwamba unakosea kosea sana. Unaweza ukashangaa hata kama ni mwingine anajikata kidole akifanya kazi, mwingine anaweza kuangusha vitu ovyo, lakini ule uwezo wake wa umakini umeanza kushuka. Mwanafunzi anaanza kushuka kimasomo kwa haraka sana. Masomo ambayo alikuwa anayajua anajikuta sasa hivi tena ameanza kushuka. Ni kukosa umakini wa mambo. Watu wenye sonona wanaweza kuwa na dalili ifuatayo. Wanalalamika maumivu mengi ya mwili ambayo ukiyatazama hayana vyanzo kibiolojia. Anaweza akawa analalamika kuumwa na mgongo, akienda kupimwa pingili ziko sawa sawa. Anaweza akalalamika kuumwa na kichwa, wakiangalia malaria hana, wakiangalia kila kitu iko sawa, lakini anaumwa na kichwa. Anaweza kulalamika maumivu ya tumbo, anaweza kulalamika maumivu ya mkono. Wanakuwa na maumivu ambayo ukiyatazama kibiolojia hayana majibu yake. Sasa akienda kwa daktari ambaye anajua vizuri hili, baada ya kuangalia vitu vyote, daktari ataanza kuhisi kwamba huenda ana msongo wa mawazo na anaweza akamsaidia mapema kabla hajafikia katika kiwango cha kuwa na depression. Sonona inaweza kudumu kwa muda mrefu kwa mtu bila yeye kujijua. Kwa hiyo mtu anaweza akadhani ya kwamba hana tatizo hili na akawa yuko vizuri, baadhi ya vitu anafanya vizuri kabisa, ikakaa kwa muda mrefu na ikaleta madhara makubwa hapo baadaye. Na ikikaa kwa muda mrefu inaleta hali ya kudhoofika kwa utendaji wa mtu kazini. Kama we ni bosi mkubwa, unasimamia kampuni, ni CEO, ni mtawala katika kampuni yako, unapogundua utendaji wa mfanyakazi aliyeko chini yako umepungua, badala ya kumkalisha chini na kumsema ukamwona kwamba ni mzembe, anza kuangalia kwamba huenda ana msongo na sonona imeanza katika maisha yake. Anaweza akawa anakuja kazini kufanya kazi vizuri, lakini kule nyumbani mambo yake hayako sawa sawa. Ana changamoto za kimahusiano, ana changamoto za mikopo, ana vitu kama hivyo. Utakapotambua changamoto anayopitia huyu mtu ambaye yuko chini yako, ambaye ulikuwa unamuona anafanya kazi vizuri hapo mwanzo, ukitambua hii changamoto ni vizuri kuanza kuitatua. Kwa mataifa yanayoendelea kama ya kwetu Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo na wengine ambao wananifuatilia, afya ya akili ni kitu ambacho hakikupewa uzito kama mataifa yaliyoendelea, na wenzetu walifika huko kwa sababu ya changamoto kuwa kubwa zaidi. Utakuta kwamba baadhi ya mataifa kama vile Marekani, Uingereza na kwingineko, kila shule ina mshauri nasaha, hospitali ina washauri nasaha. Utagundua kwamba maeneo ya kazini, baadhi ya maeneo ya kazini yana washauri nasaha. Nilikuwa na shauri kwamba ikiwezekana na kwetu iwe hivyo hivyo. Tunao wanafunzi wengi ambao tungewasaidia kabla hawajafika hatua mbaya.
Tuna wafanyakazi, familia ambazo tungeziokoa. Tungejua mapema changamoto ya mtu anayoipitia, huenda asingeua mke wake, huenda asingeua mtoto wake, huenda asingeua mume wake, huenda asingelijiua. Tungeokoa nguvu kazi. Kuna wasomi wakubwa ambao wanapitia depression na wameishia kujiua, akili zimeharibika. Ni hazina kubwa kwa taifa hili, ambao kama tungelijua mapema wanachokipitia na tukawasaidia, ule ujuzi walio nao ungeendelea kujenga taifa hili na kwenda mbali sana. Kwa hiyo tuchukue tahadhari mapema kwa jinsi inavyowezekana. Mtu huyu anaanza kupunguza umakini kazini, anashindwa kufanya kazi na tunapoteza nguvu kazi ya taifa kwa sababu ya tatizo la sonona. Katika hali mbaya zaidi, sonona inaweza kusababisha mauaji au kujiua kama nilivyokwisha kusema. Inapunguza pia kinga za mwili. Kwa hiyo mtu huyu ni hatari sana, anaweza akapata magonjwa ya mara kwa mara na vitu vingi sana. Kwa hiyo ikiwa dalili hizi umeanza kuziona kwako au kwa mtu mwingine, ninayo habari njema kwako, suluhisho lipo. La kwanza kabisa, mpelekee Yesu fadhaa zako. Mpelekee Yesu mizigo yako. Biblia inasema tumtwike fadhaa zetu zote, maana yeye hujihusisha na mambo yetu. Kinachokufanya uwe na msongo mkubwa sana kiasi hicho ulicho, moja kabisa ni hofu ya mambo yajayo. Unajiuliza, maisha yangu yatakuwaje? Bila kazi itakuwaje? Bila hiki itakuwaje? Au mambo yaliyopita. Kuna mambo uliyofanya unaanza kuyawazia, au kuna mambo ambayo yalishatokea unawaza yanakukosesha amani. Lakini kingine, huenda anayekupa msongo ni mtu ambaye unaishi naye hapo ndani kwa wakati huo, ni mume, ni mke, ni mtoto. Hili jambo ukiendelea kuliwaza huwezi kulibadilisha. Piga magoti, mwambie Yesu mzigo wako huu. Kuwa na muda wa kuongea na Yesu. Kuwa na muda wa kumwambia kile ambacho kimekuwa ni mzigo mkubwa kwako. Kwa kutua mzigo huu kwa Yesu, unaipatia akili ahueni. Tafuta mtu ambaye unaweza kuongea naye, anaweza kukusikiliza bila kukuhukumu. Sio kila mtu ambaye anaweza kusikiliza. Wengine watakusikiliza, watakuhukumu, watakuona mjinga kwamba unawaza kitu kama hicho, mbona ni cha kijinga sana. Ni cha kijinga kwake, lakini kwako kina uzito. Tafuta mtu ambaye anaweza kukusikiliza bila kukuhukumu. Lakini zingatia, unapokuwa na depression, unaweza ukajikuta wakati mwingine umeeleza mambo yako kwa mtu asiyefaa. Kwa hiyo chunga unayemwambia mambo yako. Aliye bora kuliko wote kuambiwa mizigo hii ni Yesu Kristo. Nikusihi, ukishindwa kumwambia mtu yeyote, mwambie Yesu, ana majibu. Ana majibu kwa kila ambacho unakipitia. Aina ya pili ya ugonjwa ambao natamani tuweze kuangalia kwa haraka unaitwa bipolar. Ugonjwa huu tumekosa Kiswahili chake, lakini naamini kwa kuwa wataalamu wa Kiswahili wananisikiliza, huenda wakajua Kiswahili chake ni kipi. Lakini bipolar ni ugonjwa ambao unaathiri takriban watu milioni 45 duniani kote. Milioni 45 duniani kote. Chanzo chake wakati mwingine hakijafahamika vizuri. Baadhi wanaamini kwamba mtu mmoja akiwa na bipolar katika familia, watu wengine wanaweza wakapata pia bipolar katika familia husika. Hiyo ni biolojia, lakini naamini kwa Yesu Kristo, hata kama kuna kurithi, damu ya Yesu inaweza ikasafisha na ugonjwa huu ukapotea kabisa katika familia yenu. Kwa kawaida, ugonjwa huu una dalili zifuatazo. Kuna matukio ya kubadilika badilika tabia. Tabia zinabadilika badilika ghafla. Mtu anaweza akawa sasa hivi ana mfadhaiko, baadaye akawa na furaha iliyopitiliza. Mtu anaweza akawa na huzuni sasa hivi, baadaye unamkuta anacheka. Kwa hiyo kuna vipindi vya kubadilika badilika tabia. Hii ni mojawapo ya dalili za bipolar. Lakini katika kipindi hiki cha kubadilika badilika tabia, kama nilivyosema, mtu anaweza akaudhika ghafla. Kuna kitu kifanya unamuudhi kabisa na anakuwa mkali kweli kweli, lakini unaweza ukashangaa baadaye anakuwa rafiki yako. Sasa mnamshangaa, mbona mwenzetu yeye yuko hivi? Kumbe ni viashiria vya bipolar. Na mtu huyu anaweza wakati mwingine kuwa na shughuli nyingi sana kupitiliza. Ni moja wapo dalili ya bipolar. Anaweza akawa busy kufanya usafi, hata ukimwambia aache aweze kukusikiliza. Lakini mojawapo ya dalili pia ni kwamba anaongea haraka isivyo kawaida. Kuna kuongea haraka, lakini yeye anaongea kwa haraka isivyo kawaida, na kwa sababu inatokea mara imetokea alafu inapotea ghafla. Kuna saa akibadilika mnaweza mkanotice kabisa kwamba hii ongea yake hii hapana, sio ya kawaida, kuna shida katika kichwa. Na watu wa bipolar pia wakati mwingine wana tabia ya kujichukia na kujiona kwamba hawafai. Lakini kuna kundi lingine wanajipenda kupitiliza. Anaweza akawa ni msafi kupitiliza, Nilishawahi kuona mtu kama huyo. Na kama watu hawajui, wengi wanahusianisha bipolar na masuala ya kichawi au ushirikina, lakini ni ugonjwa ambao unaweza ukatibika kabisa. Na mwingine analala kupitiliza, mwingine anakosa hamu ya kulala. Kuna vitu vinafanana kidogo na ile ya kwanza, depression au sonona. Watu ambao wana mabadiliko ya ghafla ya kitabia, hawa ambao ni wenye tatizo la bipolar, wakati mwingine hawapati mfadhaiko wa akili wa moja kwa moja wa muda mrefu. Bipolar inatibika pia. Ukienda kwa daktari wa akili, kuna dawa ambazo anaweza kupatia, na hizi dawa mara nyingi sana wanaangalia ni homoni gani ambayo imepanda zaidi, na wanakupa dawa nyingine ambayo inaweza ikashusha ile homoni au kubalansisha au kumpa mtu usingizi na vitu kama hivyo. Lakini kumbuka nimekuambia kwenye kipindi hiki hapo baadaye tutagusa namna ambavyo unaweza ukadhibiti changamoto hizi kwa kutumia lishe tu, ukadhibiti, ukazuia mpaka ikapotea, huenda ikapotea kabisa. Kwa hiyo hizi dalili ambazo nimezitaja, baadhi ukiziona kwa watu uanze kujua kwamba huyu mtu au wewe umeanza kuwa na viashiria vya awali vya magonjwa kama haya. Na niseme kwamba msaada wa kisaikolojia ni mzuri, lakini pia msaada wa kidaktari ni mzuri. Ukivichanganya vizuri pamoja na maombi, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Usimnyanyapae mtu ambaye ana changamoto hizi, kwa sababu na yeye pia hafanyi vile kwa makusudi, ni kwa sababu ana changamoto, anahitaji msaada. Mungu akubariki sana. Tunapoangalia aina hizi mbili kwa sasa, tutakapoingia kwenye aina nyingine hapo baadaye, ziweke katika akili yako vizuri, lakini usisahau Yesu ndiye mponyaji mkuu wa magonjwa yote ambayo dunia hii inaweza kusema haina majibu yake. Yesu ana majibu yake. Tuombe. Baba Mungu, ninakutukuza kwa sababu ya neema yako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kuwa anayesikiliza, hata kama ana msongo, depression ya aina gani, Roho Mtakatifu anaweza kumletea amani katika maisha yake sasa. Anaweza kubadilisha mtazamo wake, anaweza kumsaidia na kubadilisha kila kitu. Naomba ukaingie ndani ya moyo wa kila mgonjwa ambaye anasikiliza, ambaye ana changamoto ya akili. Baba, ninakusihi nguvu yako ya uponyaji ikapate kushuka na kuingia kwenye ubongo wake, ikamguse pale alipo, akapokee kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna magonjwa mengine ambayo ni nguvu za kipepo, nguvu za msongo, depression, roho wa chafu wa depression, roho wa chafu wa bipolar, popote walipokamata ubongo wa mtu, ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo, mkamwachie awe huru kuanzia sasa. Ninakutukuza Mfalme wa Amani, kwa kuwa kila mmoja kwa changamoto yake unakwenda kumpatia uhuru na kumweka sawasawa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.